Halo, rafiki yako hapa Patrick Seuya, na kwa mara nyingine tena ninakukaribisha kwenye mfululizo wa series yetu ya baraka sana ya Set Me on Fire, washa moto ndani yangu, namna ambavyo nidhamu za kiroho zinaweza kukusaidia kuwasha na kuchochea moto wa Mungu ndani yako. Kumbuka neno la Mungu linasema ni Walawi 6 mstari wa 12 hadi 13, inasema moto utatunzwa juu ya madhabahu wake daima usizimike. Na neno la Mungu linasema namna ya kuchochea huo moto, Mungu anamwagiza kuhani achochee kuni kila siku asubuhi. Kwa tunaangalia jinsi ambavyo nidhamu za kiroho zinaweza zikakusaidia kuchochea kuni, ndio kuni zenyewe hizo ambazo unazichochea kwenye moto wa madhabahu ya moyo wako usizimike. Kwa hii series inakusaidia uwe wa moto muda wote, uwe wa moto muda wote, uwe on fire kwa ajili ya Mungu wakati wote. Usiwe na ups and downs, usiwe na highs and lows, usiwe na kipindi ambacho uko juu ya mlima na kipindi ambacho uko bondeni kabisa kule chini. Usiwe na kipindi ambacho uko kama Mtume Paulo hivi kwa jinsi ambavyo uko on fire, alafu una kipindi ambacho uko kwenye ukingo kabisa wa kurudi nyuma duniani pale unaishi, yani inabidi wokovu wako uishi kwa kuuboost kidogo kama betri ya gari iliyoisha. Kwa nidhamu za kiroho zinakusaidia uwe fully charged, uwe umejaa muda wote, chaji yako ya kiroho iwe juu, sauti ya Mungu uweze kuisikia kirahisi, Roho Mtakatifu uweze kumsikia kirahisi, uweze kuwa Mkristo ambaye unakuwa kama shoka lililonolewa, Uweze kuwa chombo kikali cha kupuria katika mkono wa Bwana. Mungu akitaka kufanya kazi na wewe iwe rahisi sana kwake, kwa sababu unakuwa uko tayari muda wote, yaani muda wote wewe ni funguo moja tu umeamka unatembea. Kwa hiyo nidhamu za kiroho zinakusaidia kwenye haya yote. Na leo kimahususi na kipekee kabisa nataka niongee na wewe moja kati ya topic ambazo binafsi ninazipenda sana na nimeona Mungu akizitumia kufungua maisha ya watu. Kwa hiyo leo nitaongea na wewe kuhusiana na eneo fulani ambalo ni sensitive, eneo fulani ambalo ni delicate, lakini eneo fulani pia ambalo ni changamoto kwa Wakristo wengi, hasa vijana. Mimi ni kijana, marafiki zangu wengi ni vijana, nimekulia kanisani. Kwa hiyo hamna kitu unaweza ukanidanganya sana kuhusiana na vijana wa Kikristo. Na mimi mwenyewe nimekuwa kijana wa Kikristo, nimesoma shule ya Kikristo, kuanzia form 1 nimeishi maisha na vijana hadi chuo kikuu, nimeishi maisha na vijana. Kwa hiyo nafahamu struggles zetu, nafahamu mapito yetu, na Mungu pia amenisaidia kuweza kuishi maisha ya ushindi, na naamini pia amenifundisha kanuni ambazo na wewe ukiziishi zitakuwezesha kuweza kuishi maisha ya ushindi. Kwa hiyo leo nitaongea na wewe kuhusu jinsi ambavyo nidhamu za kiroho zinaweza zikakupa uhuru kutoka kwenye vifungo. Nidhamu za kiroho na uhuru kutoka kwenye vifungo. Uhuru kutoka kwenye vifungo. Nidhamu za kiroho na uhuru kutoka kwenye vifungo. Naomba nianze kwa kukuambia sentences kadhaa. Ya kwanza, Mkristo asiye na muda na Mungu ni Mkristo asiye na madhara. Ukinionyesha Mkristo ambaye hana madhara, nitakuonyesha Mkristo ambaye hana muda na Mungu. A Christian that has no time with God is a harmless Christian. Ni Mkristo ambaye hawezi kuwa na madhara kwenye ulimwengu huu tunaoishi. Mkristo asiye na muda na Mungu ni Mkristo dhaifu. Ni Mkristo dhaifu. Mkristo asiye na muda na Mungu ni Mkristo asiye na matokeo. Ukinionyesha Mkristo ambaye hana matokeo, nitakuonyesha Mkristo ambaye hana muda na Mungu. Mkristo asiye na muda na Mungu ni kama kalamu isiyo na wino, inaacha michirizi lakini haina maandishi. Mkristo asiye na muda na Mungu ni sawa na shoka ambalo halina makali. Utalitumia kweli, utapambana, utaenda nalo porini, lakini cha kikubwa sana litakachokuachia, litakuachia malengelenge mikononi na litakufanya ufanye kazi ndogo kwa muda mwingi sana. Nafikiri ni Abraham Lincoln alisema, ukinipa masaa 6 kukata mti, nitatumia masaa 4 ya kwanza kunoa shoka, halafu nitatumia mawili yaliyobaki kukata mti. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na shoka ambalo ni kali, kazi inakuwa nyepesi. Sasa Mkristo ambaye hana muda na Mungu ni sawa na Mkristo ambaye ni sawa na shoka ambalo halijanolewa, shoka ambalo halina makali. Kazi ndogo litaifanya kwa masaa mengi na litamuumiza hata anayeifanya. Mkristo ambaye hana muda na Mungu Hata wachawi na nguvu za giza zitamuonea. Ataishi maisha ya kushindwa, ataishi maisha ya kuonewa na shetani na nguvu za giza, sio kwa sababu hajaokoka, kwa sababu hana muda na Mungu. Lakini kingine sasa ambacho ndo kinanipeleka kwenye topiki yangu, Mkristo asiye na muda na Mungu ataishi maisha ya kushindwa, japo ana nguvu, ana hazina ya nguvu isiyopimika iliyolala ndani yake. Yaani Mkristo ambaye hana muda na Mungu, ile hazina ya nguvu ambayo imelala ndani yake. Unakumbuka Waefeso 3:20 inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kwa kadri ya nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo iko ndani yetu, lakini ili nguvu ifanye kazi inabidi tuichochee kwa nidhamu za kiroho. Lakini sasa nikienda zaidi kwenye topiki yangu, Mkristo asiye na muda na Mungu ni Mkristo ambaye atateswa na addictions, atateswa na uraibu wa aina mbalimbali. Kama kuna kifungo ambacho kinawasumbua vijana wa Kikristo wa siku za leo na vijana kwa ujumla, hata wasio wa Kikristo kwenye dunia tulionayo, ni addictions, ni uraibu. Unaweza ukawa kanisani kabisa, unafanya huduma, unafanya kazi ya Mungu, unampenda Mungu, lakini huku ndani una bleed, huku ndani una tabia ambazo unajua kabisa hizi tabia sio tabia njema. Una uraibu wa pornography, una uraibu wa masturbation, una uraibu wa miziki ya kidunia, hiyo na yenyewe ni addiction. Una uraibu wa umbea, alikuwa umefollow account za umbea, yani huwezi kuishi bila kupata umbea, yani umekuwa ni kama ni hitaji lako la msingi, uraibu. Una uraibu wa namna nyingi, wa mpira, yani wewe kukiwa kuna mechi, wewe unaweza ukaahirisha ratiba yoyote, hata kama ni kwenda kanisani, hata kama unaumwa utaenda, utakaa ukiwa unaumwa, lakini utaangalia mechi kisha ndio utaenda. Yaani sisemi kuangalia mpira ni vibaya, lakini una addiction ya TV kwa mfano, ya social media, yani huwezi kukaa mbali na simu yako, utachanganyikiwa. Imetoka kuwa tu tabia ya kawaida, imekuwa uraibu. Ni kitu ambacho Paulo anasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitatiwa chini ya mamlaka ya kitu chochote, sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote, sitakuwa mtumwa wa kitu chochote. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimekufanya umekuwa mtumwa. Kuna watu wana uraibu hata wa kahawa. Yaani akiwa hajanywa kahawa anakuwa mtu mbaya. Anakwambia mimi niache kabisa, yaani nisipopata kahawa, yaani kahawa imekuwa, atafanya lolote lile hadi apate kahawa. Sasa kahawa ni kitu kizuri, lakini ikiwa imekutia chini ya uwezo wake, tayari hapo imeshakuwa ni addiction. Kwa hiyo Mkristo ambaye hana muda na Mungu atakuwa ni Mkristo ambaye ana uraibu. Anaweza akateswa na uraibu wa aina mbalimbali. Mkristo ambaye hana muda na Mungu ataishi maisha ya dhambi hata kama anampenda Mungu kiasi gani. Haya yote yatatokea sio kwa sababu hajaokoka. Unaweza ukawa umeokoka vizuri, lakini ukiwa umepoa, ukiwa ni Mkristo uliyepoa, utajikuta unaishi maisha ya dhambi. Mtu mmoja alisema huwezi kuwa mtu wa maombi alafu ukawa mtu wa dhambi kwa wakati huo huo. Kwa ni either maombi yatakuzuia usitende dhambi au dhambi itakuzuia usiombe. Kwa hiyo ndio unachagua ni kipi kitangulie. Kwa nini? Kwa sababu Mkristo aliyepoa atajikuta anaishi maisha ya dhambi, mwili utamzidi. Kwa nini sasa nimesema tunaangalia jinsi ambavyo nidhamu za kiroho zitakutoa zitakufanya uishi maisha ya uhuru dhidi ya vifungo. Maisha ya uhuru dhidi ya vifungo. Unajua wadudu wote wachafu, inzi pamoja na wadudu wengine wachafu, huwa wanatua kwenye chakula kilichopoa. Kwa ukiwa chakula kilichopoa, hata kama umeokoka, hawa wadudu wachafu watatua, watakusumbua. Tabia mbaya za uraibu wa aina mbalimbali utapata nafasi kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu chakula kikiwa kimepoa kinavutia roho mbaya zije, kinavutia. Yesu alisema pepo akimtoka mtu huwa anaenda sehemu isiyo na maji, baadaye anakumbuka nyumba yake, akija anaangalia, akikuta pamesafishwa, hakuna chochote kilichojaza hii nafasi, pepo ule anarudi na wenzake saba wenye nguvu zaidi. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa nidhamu za kiroho, maana yake utakuwa na moto wa Mungu ndani yako, na chakula cha moto huwa hakisaidiwi kufukuza wadudu, kinawafukuzaga tu chenyewe. Kwa kuna Mkristo ambaye yeye kinachomzuia kwenda mbali ni vifungo, ni uraibu wa aina mbalimbali.
Unajua katika hali ya kawaida huwezi kwenda mbali kama umebeba mizigo na umefungwa minyororo. Na umefungwa minyororo. Unajua shetani huwa anawafunga watu minyororo na mapingo. Biblia inasema Mungu anavunja mapingo ya chuma. Mapingo ni iron bars. Ni vitu vikubwa, ni machuma makubwa. Hayo ndio shetani anayafunga nayo watu na minyororo. Sasa huwezi kwenda mbali kama umefungwa minyororo. Na mojawapo ya minyororo ambayo shetani anawafunga watu ni addictions. Kwa mfano unaweza ukawa umeokoka vizuri, lakini kama kwa mfano una addiction ya pornography na masturbation, huwezi kwenda mbali kwenye utumishi, huwezi kwenda mbali kwenye maisha yako ya wokovu. Utajikuta tu kila ukitaka kupiga hatua unashindwa, unarudi nyuma hatua 20, unaanza moja tena. Unakuwa tena na kamsimu fulani, labda kama mwezi mmoja miwili, unakuwa soba. Baada ya hapo tena unajikuta umerudi tena, ukipigwa na hiyo ataki moja, ukaangalia pornography 24 hours, baada ya hapo unajikuta yani huwezi kuomba, huwezi kuabudu, huwezi kutoa. Kila ukiangalia watu unawaona bila nguo, yani ufahamu wako umeharibiwa. Baada ya hapo unaanza tena kustruggle, unateseka. Hayo ninayosema sio nadharia, haya ni mambo ambayo nimesikia watu wakinisimulia, ni mambo ambayo nimeyashuhudia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakufanya unajikuta unapiga mark time. Unaenda mbele hatua moja, unarudi nyuma hatua 20. Kwa hiyo huwezi kwenda mbali ukiwa umebeba mizigo. Huwezi kwenda mbali ukiwa umebeba mizigo. Kwa hiyo kuna muda shetani anaona kama umemshinda, umeokoka, basi atakubebesha mizigo ili usiende mbali. Na unajua Yesu alisema sisi ni nani? Sisi sio punda. Yesu alisema sisi ni kondoo wa malisho yake. Kondoo huwa habebagi mizigo. Ukimbebesha kondoo mizigo atalala chini. Kwa hiyo Wakristo, kuna Wakristo wengi ambao wameshindwa kuwa na ufanisi kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu wamebeba mizigo mizito. Wamebebeshwa mizigo mizito ya vifungo vya shetani. Sasa vifungo vinafungukaje? Leo ndio tutaangalia. Yesu alisema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Hapo alikuwa anawaambia watu gani? Sio watu ambao ni wenye dhambi. Alikuwa anawaambia Wakristo wale waliomwamini, Wayahudi wale waliomwamini. Biblia inasema Yesu akawaambia Wayahudi wale waliomwamini, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kweli ni neno la Mungu. Kwa hiyo kusoma na kutafakari neno la Mungu, hiyo ni nidhamu ya kiroho. Kwa hiyo kinachofungua cha kwanza ni nidhamu za kiroho. Nidhamu ya kiroho ipi? Yesu anasema kweli ya neno la Mungu. Kwa hiyo ukiwa mtu wa neno, mtu wa kusoma na kutafakari neno kwa kina, hiyo ndo namna peke yake, namna mojawapo ambayo itaifanya nguvu ya Mungu ifanye kazi kwenye maisha yako na ikusaidie kuvunja vifungo na kukuweka mbali na vifungo. Nguvu ya Mungu ikifanya kazi kwenye maisha yako, sio tu kwamba inakufungua kutoka kwenye vifungo, hiyo pia ndo namna ya kukuweka mbali na vifungo. Kuna mtu Mungu anaweza akamfungua kabisa kwenye vifungo, lakini mtindo wake wa maisha ukamfanya akarudi tena kwenye vifungo. Unakumbuka maneno ambayo Yesu alikuwa anamwambia kila mtu ambaye alikuwa anamponya? Alikuwa anamwambia enenda zako, usifanye nini? Usitende dhambi tena. Kuna yule mmoja akamwambia lisije likakupata jambo baya kuliko hili. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukafunguliwa kweli. Kuna asilimia kubwa ya watu ambao wanajikuta wamerudi wana addictions. Siku alipookoka alifunguliwa vifungo vyote alivyokuwa navyo, lakini jinsi ambavyo aliishi baada ya hapo ilimfanya akapoa, akazivutia roho chafu, akavutia nguvu hizi za vifungo zikaja zikamfunga akiwa tayari yuko ndani ya Kristo. Kwa namna ya kufunguliwa ndio namna hiyo hiyo ya kukaa katika uhuru. Na hiyo ni namna gani? Ni namna ya kuziishi nidhamu za kiroho. Kwa kweli ya Yesu Kristo ndio inayokuweka huru, lakini pia kweli ya Yesu Kristo hiyo hiyo ndio inayokufanya uendelee kuwa huru. Kuna kuwekwa huru, halafu kuna kuishi katika uhuru. Kupata uhuru ni jambo moja, kuendelea kuwa huru ni jambo lingine. Kuna nchi zetu hizi za Kiafrika, sisi tutakuwa mashahidi wazuri sana. Tulipata uhuru kabisa kutoka kwa wakoloni, lakini namna ambavyo tumeendesha serikali zetu na maisha yetu baada ya uhuru imewavutia wale watawala wetu wa zamani. Sisemi kwamba ni nchi zote, lakini kwa asilimia kubwa. Mimi nimesoma historia, nimesoma topic moja inaitwa Neo Colonialism. Kwa namna fulani our mode of life and how we are conducting our businesses imewavutia wale watawala wetu wa zamani waje watutawale tena. Sio kwa namna ambavyo walitutawala mara ya kwanza, Lakini sasa hivi wamekuja kututawala kwa namna ambayo ni smart zaidi. Kwa namna ambayo ni smart zaidi. Inatupa feeling fulani kama tuko huru hivi fulani, kama tunaweza tukafanya mambo yetu wenyewe, lakini sisi pia tunajua kuna baadhi ya vitu tukijaribu kufanya tunakumbushwa kwamba you are not that free as you think. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kupata uhuru, labda namna ambavyo tuliishi, namna ambavyo tulifanya mambo yetu ilitoa mlango kwa watawala wetu kurudi tena. Na shetani pia ni hivyo hivyo. Unaweza kuwa umepata uhuru wako kabisa. Yesu Kristo alivyokuokoa alikupa uhuru, lakini baada ya hapo haukuendelea kuishi kama mtu ambaye yuko huru, haukuendelea kukaa katika kweli ili uendelee kuishi katika uhuru ambao Yesu Kristo alitununulia pale msalabani. Kwa namna ya kupata uhuru ndo namna hiyo hiyo pia ya kukaa katika uhuru. Yesu alisema mtaifahamu kweli na ukweli itawaweka huru. Kwa kweli inatuweka huru, halafu kweli pia inatusaidia kuishi katika uhuru. Kwa nidhamu ya kiroho ya neno la Mungu, kusoma na kutafakari neno itakusaidia ukae mbali na vifungo, itakufungua mbali na vifungo. Kwa mfano kama una kifungo cha addiction yoyote ile, ukianza seriously kuwa mtu wa neno, unasoma neno, sio mistari miwili. Yaani kusoma neno naongelea ile una dive deep kwenye neno, unakuwa a biblical archaeologist wanaitwa. Yaani unachimba neno hadi utoke na kitu cha maana, kama wale maarchaeologist walivyokuwa wanafanya wale wa zamani, wale walioenda Olduvai Gorge huko wakaenda kuchimba hadi wakapata mabaki ya mtu wa kale. Yaani unaenda deep kwenye kuchimba hadi unapata revelation. Unaondoka ukiwa na kitu ambacho kimekufire hapo roho yako. Ukiwa unapata revelation kutoka kwenye neno la Mungu kwa kiwango hicho, niambie, niulize mimi na kuhakikishia moto wa Mungu utawaka ndani yako na vifungo vitafunguka. Unajua kule Marekani zamani, wakati watu wanaanzaanza kuchimba dhahabu kule Marekani ya magharibi kule, yaani United States, lakini upande wa magharibi. Sasa wakati zamani watu wamegundua madini kule. Madini yalikuwa yanapatikana juu juu kabisa, yaani ungeenda tu pembeni ya mito hivi unapata. Kwa watu wengi walienda wakawa wanachukua tu yale ya juu juu yale, lakini watu waliotajirika, unajua ni watu gani? Yaani wale ambao wali make it to the maximum wakawa billionaires, ni watu ambao sio tu kwamba walichukua yale ya juu juu, ni watu ambao waliinvest wakachimba kwenda deep, kwenda chini, kwenda kwenye kina. Hao ndio ambao walitengeneza generational wealth, ndio walitengeneza utajiri wa kudumu. Kwa hiyo ukitaka upate kilicho bora kutoka kwenye neno la Mungu, usiwe mtu tu wa kuchimba chimba, wa kuokoteza vimistari. Yaani ukishika kitabu unaenda deep, unasoma hadi upate ufunuo wa neno la Mungu. Hiyo ni nidhamu ya kiroho, ndio maana inaitwa nidhamu. Sio kwamba utasoma kwa sababu unajisikia, kuna muda utajilazimisha kusoma, lakini ni kupitia hiyo nidhamu ya kusoma na kutafakari na kuchimba kwenda deep ndio utatoka na dhahabu, utatoka na kitu ambacho, utatoka na ufunuo ambao utakufanya, yani shetani atakuwa, vifungo vya kuzimu vitakuwa very uncomfortable kuishi na wewe. Yani vitakuambia tu kwamba bwana, huu mtaa uliohamia sasa hivi, huu ni mtaa ambao sisi hatuwezi kuishi na wewe. Yaani ni kama vile ulikuwa umebeba kiti cha barafu halafu ukaenda kwenye jua kali la saa 6. Yaani wala hutahangaika kukitua, chenyewe tu kitayeyuka. Unakuwa umehamia mtaa ambao shetani hawezi kulipa kodi yake. Unakuwa unamsuffocate hadi anakufa. Unajua kuna levels kwenye mlima inaitwa above the snake line, above the snake zone. Yaani kuna level huko juu hata nyoka hafiki. Hata nyoka hafiki. Kuna hali ya hewa. Unajua mimi mbu nimekuja kuwakuta huku Dar es Salaam na Arusha, lakini mimi nimezaliwa na kukulia Lushoto. Juzi nilikuwa nimeenda Lushoto nyumbani kwetu, nikaamka asubuhi nikakuta kuna degrees 11, yaani baridi nyuzi joto 11. Hamna mbu anaishi hapo wala. Mimi neti vyandarua nimekuja kuvikuta huku Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu mazingira tu yalikuwa yana discourage inzi na mbu kuishi kwenye ile hali ya hewa. Kwa hiyo kuna namna, kuna mazingira, kuna level fulani ukishafika, ukiwa mtu wa neno, mtu wa kuchimba neno na kutafakari, Yaani unakuwa umehamia mtaa ambao nguvu za giza haziwezi kuishi na wewe. They will be starved to death. Zitakuwa suffocated hadi zitakufa. Mapepo yatanyongwa hadi yatakimbia, hayawezi kuishi na wewe. Unakuwa umehamia mtaa ambao kodi yake ni ghali sana, hayawezi kulipa. Kwa hiyo yatajikuta tu yamehama, yamehamia sehemu nyingine. Kwa hiyo kweli ya Mungu ikiingia ndani yako, ukiichimba, ukiwa mtu wa kutumia muda kwenye neno. Kwa mfano, kama unasomaga posti zangu za kwenye social media, utakuwa labda umenijua, umefahamu trend yangu kwenye neno. Asilimia kubwa huwa na posti zangu huwa zinatokana na devotion yangu. Huwa nina posti mistari ninayoisoma. Utagundua kwamba asilimia kubwa ya mistari ninayoiposti nakuwa mimi mwenyewe ndo mara ya kwanza nimekutana naye. Yaani nimepata revelation yangu mimi binafsi. Kwa mara nyingi sana naandika mistari ambayo sio common kuikuta imetumika sehemu zingine nyingi. Kwa nini? Kwa sababu huwa ninasoma vitu ambavyo mimi mwenyewe vimenigusa. Kwa huwa ninachimba ili niweze kupata revelation ya kwangu. Kwa hiyo na wewe pia jijengee huo utamaduni. Unajua mgodi mrefu kuliko yote hapa duniani kwa takwimu za hivi karibuni ni mgodi unaitwa Mponeng huko kule South Africa. Unajua una urefu wa kilomita ngapi? Una urefu wa kilomita 3.9 kwenda chini. Almost kilomita 4 kwenda wapi? Chini. Unafikiri ni udongo kiasi gani umetolewa huko? Ni investment kubwa imefanyika, lakini hawa watu return yake unafikiri ni ndogo? Wao ndio wanapata sasa almasi. Huo ni mgodi wa almasi. Wanapata almasi ya hatari huko chini na wameinvest. Kwa hiyo ukitaka kupata vitu vya ukweli, kuwa mtu unayechimba. Ukichimba ukawa unapata revelation constantly, unaishi kwenye revelation ya neno. Kwanza hakuna mtu anaweza akakunyang'anya kitu ambacho ni cha kwako, umekipata wewe mwenyewe. Nafikiri ni Myles Munroe alisema it is never yours until you discover it. Usiishi kwa mafunuo ya watu wengine. Jizoeshe kuishi kwa ufunuo wa kwako wewe mwenyewe. Pata ufunuo wa kwako wewe mwenyewe kutoka kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo namna mojawapo ya kukaa kwenye uhuru na kupata uhuru kutoka kwenye addictions ikiwemo pornography, masturbation na uraibu mwingine wowote unaojua, kamari, betting. Betting is an addiction. Mimi nishawahi kufanya kazi mahali temple, tukalipwa a lot of money kwa kipindi hicho, sio hela nyingi kwa sasa hivi. Tulikuwa hapo nafikiri ndio nimemaliza form 6. Kwa hiyo tukalipwa hela yote ya miezi 6 ya wiki 6 kama sio mwezi. Hiyo rafiki yangu mmoja akaniambia ni yeye anaweza akachukua hiyo hela yote akaibeti na akapigwa na kwake ni sawa. Hiyo ni nini? Hiyo ni addiction. Hiyo ni addiction. Kwa hiyo kuna mtu ana uraibu wa kamari, ana uraibu wa nini? Yaani kuna uraibu wa aina nyingi. Sasa namna mojawapo ya kuvunja addiction ni kuwa mtu wa kuzama kwenye kweli. Njia ya pili ni nidhamu ya kiroho inayoitwa mifungo. Mtu wa mifungo, fasting. Ukitaka kustarve addictions, kuzimaliza nguvu hadi uishi maisha ya uhuru, kuwa mtu wa mifungo. Na hii nimeitoa wapi? Isaya 58 inaongea kuhusu namna mojawapo ambayo Mungu anaitumia kuvunja na kuharibu vifungo kwenye maisha ya watoto wake. Na hii njia ni njia ya nidhamu ya kiroho inaitwa mifungo. Isaya 58:6 inasema, Mungu anasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, kwamba mvunje kila nira. Saumu niliyoichagua, mfungo. Mungu anasema kwa nini amechagua mifungo? Sio ili tujitese, sio ili tuumie. Anasema mifungo inampa yeye nafasi ya kufungua vifungo vya uovu, ya kulegeza kamba za nira na kuwaacha huru walioonewa. Kama una kifungo kwenye maisha yako kama Mkristo, uko addicted na kitu fulani kinachokufanya unajisikia mchafu. Kuna mtu nilikuwa naongea naye akaniambia, yani kila mara nikimaliza kuangalia pornography au nikajikuta nimefanya vitu fulani, najikuta najisikia I feel very dirty, najisikia mchafu sana. Ni kitu gani ambacho unafikiri hicho sio kifungo? Hicho ni kifungo. Hiyo ni kamba ya nira. Huko ni kuonewa, huo ni uonevu. Hicho kifungo kinakuonea. Na unakuta mara nyingi watu mimi ambao nimekutana nao ni mtu ambaye hapendi hii hali. Baada ya hapo anajisikia hatia sana, anajiona amefanya makosa makubwa.
Sasa Mungu anasema njia mojawapo ya kumpa fursa yeye Mungu avunje hiki kifungo cha uovu, hii kamba ya nira, akuweke huru mbali na huu uonevu wa shetani, ni wewe kumpa nafasi ya kufanya hivyo kupitia wewe kufunga. Hiyo ndo lengo mojawapo la mfungo. Lengo mojawapo la mfungo, kazi mojawapo mfungo ambao unafanya kwenye maisha ya mtu akifunga, unaiachilia nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya huyu mtu ikate kamba za nira, ivunje vifungo. Nira ni mbao, zilikuwa ni mbao fulani hivi ambazo ng'ombe wanafungwa nazo wawili. Ni kifungo fulani very uncomfortable. Ng'ombe huyo hawezi kukimbia, hawezi kujitoa pale, kinamlazimisha aweze kubeba, kuvuta ile jembe la kulimia, aweze kwenda kule ambako yule anayemswaga anataka aende. Kwa hiyo shetani akikufunga kifungo cha nira, manake anakupeleka anakotaka yeye, anakufanyisha mambo anayotaka yeye, huna uhuru. Yesu alisema ukifahamu kweli itakufanyaje? Itakuweka huru. Kwa hiyo kifungo nira, ng'ombe aliyefungwa nira hana uhuru. Hawezi kufanya kile ambacho Mungu anataka afanye, hawezi kufanya kile ambacho yeye mwenyewe anataka afanye. Itamlazimisha. Nira inamlazimisha kufanya kile ambacho shetani anataka afanye. Sasa Mungu anasema nidhamu ya kiroho inayoitwa mfungo inampa Mungu fursa ya kuvunja hii nira kwenye maisha ya Mkristo, ya kuharibu hiki kifungo, ya kuharibu hiki kifungo. Mtu mmoja, baba wa imani mmoja anaitwa Derek Prince. Derek Prince alisema, ni mwandishi mzuri sana na mwalimu mzuri sana wa mifungo. Anasema, if done scripturally and with the right motives, there is no way to measure the power released through prayer and fasting. Kwa tafsiri isiyo rasmi naweza kusema anasema kama mifungo ikifanyika kwa kimaandiko na kwa dhamiri na nia na kusudi ambalo ni sahihi, hakuna njia ya kuweza kupima nguvu inayoweza kuzalishwa ndani ya Mkristo kupitia maombi na kufunga. Yaani ukifunga na kuomba ukiwa na nia na dhamiri ambayo ni sahihi mbele za Mungu, hakuna kipimo hapa duniani kinachoweza kupima nguvu inayoweza kuzalishwa mtu Mkristo akifunga na kuomba. Hii nguvu ambayo inaweza ikawa generated ndani ya Mkristo akifunga na kuomba ni nguvu ambayo niamini mimi inaweza ikavunja kifungo chochote kwenye maisha ya Mkristo. Kifungo chochote kile unaweza ukakitaja. Rafiki yangu mmoja ameniruhusu kutumia huu mfano wake kwenye podcast yangu. Kipindi tukiwa chuo alikuwa na addiction ya pornography na masturbation. Alikuwa tu ni Mkristo mzuri anayempenda Mungu sana, anayefanya huduma vizuri. Alikuwa na hiki kifungo na alikuwa introduced akiwa sekondari kupitia tu rafiki zake wale wa shule kwenye simu, akajikuta ameangalia pornography kwa mara ya kwanza, akajisikia hatia. Baada ya hapo akatubu na nini, lakini akajikuta baada ya muda tena amerudi. Baadaye ikaja na masturbation, ikawa ni kifungo for years, kwa miaka. Kuna kipindi alikuwa anakuwa sawa kama miezi mitatu minne, baadaye anajikuta amerudi tena. Sasa siku moja hapo, kumbuka anafanya hayo yote, alikuwa kiongozi wa fellowship, alikuwa anafanya mambo, anafanya huduma, anafanya kazi ya Mungu. Lakini siku moja akaingia kwenye mfungo wa siku 40 za masaa 12 tu akiwa chuo. Sasa amefunga, katikati ya ule mfungo kama labda siku ya 20 na kitu hivi, akawa tu kwanza akienda kwenye maombi alikuwa anakutana na nguvu ya Mungu, yaani ule uwepo wa Mungu unashuka unamshika kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Nguvu ya Mungu inazalishwa ndani yake kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Halafu anasema hajui nini kilichotokea, lakini katikati tu ya ule mfungo kile kifungo kikawa kimekatika. Wakati naongea naye ni miaka karibia 10 na kitu, hajawahi kurudi kule tena. Mungu amemfungua, amemweka huru, ameondoka huko. Lakini hicho kifungo kilifungukia wapi? Kilifungukia kwenye nguvu iliyozalishwa kupitia nidhamu ya kiroho ya kufunga. Kufunga na kukaa kwenye neno la Mungu. Kufunga na kukaa kwenye neno la Mungu. Unajua kinachoharibu vifungo ni mafuta ya Bwana. Anointing. It is the anointing that breaks yokes, Biblia inasema. Isaya 10:27, Isaya anasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa kufanyaje? Kwa sababu ya kutiwa mafuta. It is the anointing that breaks yokes. Na anointing inakujaje? Anointing iko ndani yako, lakini unaiactivate kupitia nidhamu za kiroho, kupitia mifungo. Kwa hiyo ukifunga, nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako inaachiliwa, na ikiachiliwa inaweza kusababisha na kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa hiyo nakutia moyo kuwa mtu wa mifungo. Kama una kifungo chochote kwenye maisha yako. Na rafiki yangu mwingine alikuwa na kifungo cha miziki tu ya kidunia. Yaani alikuwa amesubscribe huko kwenye platform za miziki. Kila wimbo mpya wa Bongo Flava ukitoka lazima aupate. Atapambana, atahakikisha ameupata. Sasa fikiria kuna wasanii wa Bongo Flava wangapi? Wengi tu wa hapa Tanzania na wa nje. Kwa anausikiliza, baada ya siku kadhaa ameuchoka, anatafuta mwingine, baadaye akajikuta anatumia muda mwingi sana, alafu imekuwa ni kama ni addiction sasa. Na yeye Mungu alimfungua pia kupitia nidhamu za kiroho. Kwa hiyo ukiamua kumaanisha kwenye nidhamu za kiroho kama kuomba, kusoma neno na kufunga, vifungo vitaachia, vifungo vitaachia kwenye maisha yako. Hata hutakuja kujua kwamba viliachia saa ngapi. Vitakwambia tu kwamba bwana, huko unakokwenda sasa hivi hatuwezi kwenda na wewe. Hapo unapoishi sasa hivi hatuwezi kuishi na wewe. Huu mtaa uliohamia safari hii hatuwezi kupata mahitaji yetu ya msingi ya kila siku. Unajua vifungo vinakula, eh? Addictions zinakula, you have to feed them. Vikiwa na njaa vinakudrive crazy. Ndo hizo kwenye ndo zinaitwa rosto hizo kwenye madawa ya kulevya. Mtu akiwa hajapata madawa atafanya chochote. Mateja watakwambia tena hata kukaba watu, wataiba ili tu apate kitu kile ambacho anaamini kinamsisimua zaidi. Kwa hiyo vifungo vitakulazimisha, you have to feed them. Lakini ukikataa kuvilisha sasa, ukawa unailisha roho yako, vyenyewe tu vitakuwa starved to death, vitakosa chakula hadi vitakufa. Vitaanza kukuuliza hivi, unataka kutuua na njaa nini wewe? Hakuna urafiki kati ya moto na barafu. Kwa hiyo kuna baadhi ya tabia usizozipenda, ukiamua kufanya mifungo na kuomba viwe sehemu ya maisha yako, zenyewe tu zitakufa kwa njaa, zitakufa kwa njaa. Nidhamu za kiroho, mfungo unaachilia nguvu. Kuna mtu ambaye kifungo yeye kinachomzuia ni, kinachomtesa ni depression kwa mfano. Anakuwa depressed, mawazo yake yanamtorment, anakuwa tormented na mawazo yake. Shetani anatumia depression, amejenga stronghold, amejenga ngome ya depression kwenye mawazo ya huyu mtu. Kwa kila mara anamshambulia kutokea kwenye ngome. Unajua shetani naye anafanya kazi kwa systems. Mungu anafanya kazi kwa systems, shetani pia naye anafanya kazi kwa systems. Kwa hiyo akiingia kwenye maisha ya mtu anatengeneza ngome kwenye ufahamu wa huyu mtu. Kwa hiyo akitokea kwenye ngome yake pale, shetani anakuwa tu anakutupia negative thoughts, anakuwa anakutupia anxiety, anakuwa anakutupia hofu, anakuwa anakutupia kujidharau, kujiona hufai, anakuwa anakutupia hivi vitu kutokea kwenye ngome yake ambayo ameijenga kwenye ufahamu wako. Sasa namna mojawapo ya kubreak addiction, depression, namna mojawapo ya kuvunja hiki kifungo kinachoitwa sonona, sio counseling peke yake, sio therapy peke yake, kuna spiritual dynamics kwenye depression. Kuna nafasi ya kiroho ambayo tena mimi nitakwambia kiroho kina nafasi kubwa zaidi kwenye haya mambo. Rafiki yangu mwingine alikuwa ananisimulia kwamba yeye naye alikuwa anapigwa na hiyo wave ya depression kila baada ya muda fulani. Halafu akagundua ameokoka, akagundua kwamba akipigwa na depression, akifunga anapata relief. Akifunga kwa mfano masaa 12, masaa 24 akaomba, anajikuta ile wave, ile cloud ya depression ime lift. Lile wingu la depression limenyanyuka, limemwacha. Baadaye akawaza hivi, kwa nini sasa nisiwe tu mnafunga siku zote? Kwa akaanza kuishi maisha ya mifungo, na hapo ndipo uhuru wake ulipokuja. Mifungo, neno, mifungo, maombi, neno. Akajikuta ile wave ya depression ime lift. Mojawapo pia kati ya shuhuda ambazo nimezipata kutoka kwenye vitabu vyangu, Kutoka kwa wasomaji wangu, mojawapo kati ya feedback nilizozipata, nimekutana na watu ambao wananiambia kipindi fulani nilikuwa nimepigwa na wave ya depression, lakini nikasoma kitabu chako cha Yatafakari Haya. Wakati nasoma kile kitabu nikakutana na nguvu ya Mungu, alafu nikajikuta tu ile wave ya depression imekatika, imeachia kwenye maisha yangu. Kilichotokea ni nini? Ni nguvu ya Mungu ambayo imefanya kazi. Unakumbuka Daudi, wakati Sauli amepagawa na roho mbaya, amechanganyikiwa, Biblia inasema roho mbaya kutoka kwa Mungu. Nini ambacho kilifanyika kikampa relief? Daudi alikuja akapiga kinubi, akamwabudu Mungu, akamsifu Mungu. Atmosphere ilivyokuwa charged, nguvu ikashuka ya Mungu, Roho Mtakatifu akashuka, Sauli akawa soba. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu ukiwepo, anointing ikashuka, hata vifungo kama depression, kama kuchanganyikiwa huwa pia na wenyewe vinaachia. Kwa nini? Kwa sababu worship is a weapon. Ibada ni silaha. Nidhamu za kiroho ni silaha. Paulo anasema tuna silaha katika Mungu hata kuweza kuangusha nini? Ngome. Kuna ngome ambazo shetani amezijenga kwenye ufahamu wako. Namna ya kuzidemolish ni kupitia nidhamu za kiroho, kupitia kuactivate nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, kupitia mifungo, maombi na neno. Ukiwa mtu wa mifungo, wa maombi na neno, utashangaa strongholds kwenye maisha yako, ngome za shetani umezivunja na zimevunjika. Biblia inasema kwenye Timotheo wa pili 1 mstari wa 7 kwamba for God has not given us the spirit of fear but of power and love and of a sound mind. Kuna mtu ambaye kifungo kinachomtesa ni hofu. Yaani hofu inamdrive, anajikuta anafanya crazy things. Kuna mtu ana hofu, yaani kinachomfanya yuko kwenye kundi la marafiki wabaya wanaomfanya afanye vitu vya ajabu ni hofu ya kuwa mwenyewe, fear of missing out. Hii generation wanasema FOMO, Inaitwa FOMO. Nilisoma recently kuhusu ni issue labda ya mwaka juzi hivi, kuna watu waliorganize trip si ya kwenda Bahamas kutoka Marekani, waka enroll vijana waliokuwa teenagers waliokuwa wanataka kwenda, walifanya kama kuna kitu fulani wanaenda kufanya huko cha kuenjoy. Vijana wakaenda, alafu kumbe ile trip ilikuwa ni ya uongo, wakajikuta wamefika huko wamekuwa abandoned, hawana cha kufanya. Kilichowafanya waende ni nini? Asilimia kubwa wale vijana walienda, wanasema kilichowafanya waende ilikuwa ni FOMO, ilikuwa ni fear of missing out, kwamba tusipoenda tutakosa kitu fulani, wenzetu wataenjoy kitu ambacho sisi hatuenjoy. Hofu, the fear of missing out. Kuna watu wanaingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Roho Mtakatifu anakuambia kabisa haya mahusiano sio sahihi kwa ajili yako, lakini anaingia kwa sababu hataki kuwa mwenyewe, hataki the idea of not having somebody in their lives. Fear of missing out. Kuna watu wanaingia kwenye mahusiano, wakiwa kwenye mahusiano ambao kabisa ni sahihi, ni Mungu amewaelekeza kuingia, lakini wanashindwa kuyahandle yale mahusiano. Wanajikuta wanafanya vitu ambavyo ni controlling kwa wenzao ambao Mungu amewapa, hadi wale watu wanashindwa kuishi nao, kwa sababu hawa watu unakuta walipitia mambo fulani wakati wanakuwa, na hayo mambo yanawafanya wanaogopa, au walifanyiwa vitu fulani kwenye mahusiano yaliyopita, labda waliachwa kwenye mahusiano yaliyopita. Kwa sasa hivi wanakuwa too protective kiasi kwamba wanamnyima wenzi wao uhuru, hadi wenzi wao wanaamua kuwaacha kwa sababu wana hofu ya kuachwa. Fear inawadrive, inawafanya wafanye baadhi ya vitu fulani. Sasa Biblia inatuambia fear is not organic. Fear is a spirit. Ukiona una hofu yoyote kwenye maisha yako, ujue hiyo hofu ni zawadi. Hiyo sio kitu ambacho kimetokea tu kwenye maisha yako, umeipewa. Umepewa na nani? Umepewa na shetani, sio na Mungu. Mungu hatoi roho ya hofu kwa mujibu wa Timotheo wa pili 1 mstari wa 7. Mungu hajatupa roho ya hofu. Sasa hofu unaivunjaje kwenye maisha yako? How do you break the spirit of fear? Una break spirit of fear kupitia Nidhamu za kiroho, muda na Mungu, kufunga, kuomba. Ukiwa mtu wa maombi utaivunja hii roho ya hofu kwenye maisha yako na haitapata nafasi. Watu wanafanya mambo ya ajabu kwa sababu ya hofu. Biblia kwenye Wafilipi 2:4 mstari wa 6 hadi wa 7 inasema be anxious for nothing but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your request be made known to God, and the peace of God which surpasses all understanding will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Be anxious for nothing. Kuna watu kinachowatesa ni anxiety. Mtu mmoja alikiita hiki kizazi chetu hiki cha hii generation ya Gen Z. Kuna kitabu fulani kimeandikwa kinaitwa The Anxious Generation. Yaani kama kuna neno moja ambalo unaweza ukawa define Gen Z wa kizazi chetu kwa mujibu wa hawa researchers, wanasema kama unatafuta neno moja unaweza ukakiita the anxious generation. Anxiety ndio inawa drive kufanya mambo wanayoyafanya. Sasa antidote ya anxiety ni nini? Namna ya kukabiliana na anxiety ni nini? Mtume Paulo anasema ni prayer. Ni nidhamu ya kiroho inaitwa prayer and supplication with thanksgiving. Be anxious for nothing. So in place of anxiety, put prayer, put supplication, put thanksgiving. Let your request be made known to God. Kwa anytime ukijisikia uko anxious, ujue kwamba haujawa mtu wa maombi. Hilo gap la anxiety limejazwa na anxiety kwa sababu hakuna maombi kwenye hiyo sehemu, hakuna supplication, hakuna thanksgiving. Request zako haujazifanya zijulikane na Mungu, haja zako hujazifanya zijulikane na Mungu, kwa sababu ukiwa anxious maana yake kuna kitu unakosa. Sasa hicho kitu unachokosa unatakiwa ukipate kwa Mungu. Kwa hiyo anxiety ni symptom ya kukosa muda na Mungu, kuto kuziishi nidhamu za kiroho. Na Paulo anasema ukiwa mtu wa nidhamu za kiroho, ukiwa mtu wa maombi, ukiwa mtu wa kushukuru, ukiwa mtu wa kuzifanya haja zako zijulikane na Mungu, amani ya Mungu itakufunika. Mtu mwenye anxiety hawezi kuishi maisha ya amani, hawezi kuishi maisha ya utulivu. Lakini kinachotufanya tuishi maisha ya utulivu ni maombi. Maombi tu yenyewe, yaani unajua maombi hayambadilishi Mungu kwanza. Maombi cha kwanza yanachofanya yanakubadilisha wewe na mimi. Maombi yanambadilisha mtu anayeomba kwanza. Kwa hiyo ukiwa mtu wa maombi, unaweza ukamaliza kuomba hata shida yako haijaondoka, lakini tu utulivu wa ndani unakuwa umerudi. Unakuwa umerudi kwenye eneo lako. Kwa kama una eneo lolote la maisha yako ambalo liko out of control, umetiwa chini ya uwezo wa hicho kitu. Inawezekana ni substance abuse, inawezekana ni social media, inawezekana hata sio dhambi hicho kitu, lakini unakifanya hauwezi kujizuia kwenye hilo eneo. Maana yake tayari umeshampa shetani nafasi. Sehemu kitu chochote ambacho kwenye maisha yako kiko out of control, unakuwa tayari hicho kitu umekimpa shetani na anaweza akakitumia kukuharibia maisha yako. Eneo lolote ambalo liko out of control kwenye maisha yako ni kitendea kazi tayari kwenye mkono wa shetani. Excess yoyote kwenye maisha yako ni mlango ulioko wazi kwa shetani. Kwa mfano, ukila zaidi ya mahitaji yako, ukiwa unakula zaidi ya unaingiza calories zaidi ya calories ambazo mwili wako unazihitaji, hizo calories za ziada tayari umempa shetani kitendea kazi cha kukuletea obesity na magonjwa ambayo yako associated na obesity. Ndio maana kiasi ni tunda la Roho. Ukiongea kuliko unavyotakiwa kuongea, yale maneno yote yaliyozidi yale tayari ni kitendea kazi kwenye mkono wa shetani. Atayatumia kuwakwaza watu, atayatumia kukufanya wewe mwenyewe uingie kwenye misukosuko na kwenye changamoto ambazo zilikuwa zinaepukika. Kwa hiyo eneo lolote la maisha yako ambalo ukispendi zaidi unavyotakiwa kuspendi, tayari hiyo bad spending habit tayari ni kitendea kazi kwenye mkono wa shetani. Atakitumia kukufanya financial management yako isikae sawa. Kwa hiyo excess yoyote kwenye maisha yako ni kitendea kazi kwenye mkono wa shetani. Sasa namna ya kukufanya uweze kuishi maisha yenye self control ni kupitia nidhamu za kiroho. Kwa hiyo nidhamu za kiroho zitakupa self control Zitakufanya uishi maisha ambayo yana uhuru kutoka kwenye vifungo. Ninaamini kwamba kweli hii ya neno la Mungu ambayo umeisikia kwenye episode hii itakusaidia na itakufanya uweze kuishi maisha ya uhuru kutoka kwenye vifungo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa sababu mwana akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli, kwa sababu nasi tutaifahamu kweli, nao kweli itatuweka huru. Nidhamu za kiroho na uhuru kutoka kwenye vifungo. Mungu akubariki sana. Usisahau kuniambia kwenye comments hapo ni kitu gani ambacho umeweza kukipata na kimekufaa kwenye episode hii. Mungu akubariki sana, ninakupenda sana.